Madam Susan Kihika, mimi naitwa Nyando, I'm the bunge la mwananchi na kiongozi la vijana hapa Nakuru, so especially natoka hapa Nakuru, Nakuru West constituency. Madam Susan Kihika, kuna watu wengi wa hapa Nakuru West walitoka kukupigia kura, lakini saa hii hatujasikia kiongozi, hata kwa minista zako hatujasikia mtu yoyote ambaye ametoka hapa Nakuru West constituency akirepresent county na kumaanisha Nakuru West huwa wamewekwa kama opposition. Madam Susan Kihika, tulikupigia kura ukuwe governor, elected governor wetu wa Nakuru County, na we want to work under you na tutakupea heshima, lakini vitu vingine pia ukifanya makosa tunakukosoa, kama vile uliweza kufukuza manurses kazi na kupea onyo Madam Susan Kihika bila kuogopa na kupea within 24 hours hao manurses waregeshwe kazi with immediate effect. La sivyo, vile unaniona hivi, nitakufanyia maandamano, nitasanya hao manurses nikuje kwa ofisi yako wadai haki yao. Vile vile nimesema na kupea heshima hao wenye umewafukuza kazi wako na watoto wenye wanaenda shuleni. Hao wenye umewafukuza kazi wako na kodi yenye wanalipa. They also the taxpayers of Nakuru County. Na hao ma taxpayers ni wanatoka kwa magavana kwa hao manurses ikifika huko juu. Hao watu tuambie kwa nini umewafukuza kwa kazi, kwa nini umewa expel kwa kazi. Tafadhali Madam Susan Kihika, regesa manurses kwa kazi within 24 hours, la sivyo we will take the action after that. Hii ni onyo kutoka kwangu Nyando, kiongozi la bunge la wananchi na youth leader Nakuru. Asanteni sana.